Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, idha daa rajulu mraatahu ila firashi, atakapomuita mwanamume mke wake katika tandiko lake, yani katika kitanda chake, yani akamuita manake akamtaka katika jambo la jimai. Falamtati, na mwanamke yule akakataa kuja, yani akakataa lile jambo. Fabata ghadhbana alaiha, mwanamume huyu akalala hali ya kuwa amemkasirikia yule mke wake. Laanataha almalaikatu hatta tusbiha, atalaaniwa na malaika mwanamke huyo mpaka asubuhi kutakapokuchwa. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo inakataa watu kukasirikiana katika kitanda. Hili ni jambo moja baya sana, kwa sababu kitendo hiki sio kwamba kinamgusa tu mwanamke na mwanamume pia. Ikiwa mmetokea baina yenu, kumetokea matatizo baina yenu, mumekasirikiana, mumekosana, lakini mkafika kitandani, ikawa mtu amerudisha roho yake nyuma, amekutaka na wewe ukakataa, basi ujue laana za malaika zitakushukia mpaka asubuhi. Na jambo hili wanawake wanalo sana. Hili jambo wanawake walichukua kwa uzito sana, kwa sababu hadithi hii imewagusa wao. Pamoja na kwamba baadhi ya wanawachuoni wanasema inawagusa na wanaume, lakini hadithi hii wametajwa wao kwa sababu ndio wenye tabia hizi. Baadhi ya wanawake, mtu akiwa na hasira zake, akiwa na mambo yake, anamkasirikia mwanamume, akiitwa hataki, akiguswa hivi. Sasa haya ni katika makosa sana, na mtu anatakiwa achukue tahadhari asije akapata laana ya malaika. Laana ni kitu kibaya sana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuishi kwa furaha, na Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee chuki katika ndoa zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.